Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Darsa ya kwanza kabisa katika kipindi chetu hichi cha namna ya kuunga udugu cha silaturrahimi, kuunga ujamaa. Tunaposema kuunga ujamaa tunamaanisha nini? Silaturrahimi ayuha al-akh al-karim wal ukhtu al-karima, kuunga udugu ewe ndugu mpenzi na dada yangu mpendwa. Al-ihsanu ila al-aqarib, maana yake ni kuwafanyia wema wale waliokuwa karibu yako, bidami, kwa damu, wale ambao unakutana nao kwa damu, ikiwa ni upande wa baba au ikiwa ni upande wa mama, sawa, au ikiwa ni katika jamaa, katika ukoo, unakutana nao kwa damu, na kila mmoja ana daraja yake kwa mujibu wa namna unavyokaribiana naye katika ujamaa wa damu. Kwa hivyo silatu rahimi, kuunga ujamaa, bimaana al-ihsanu ilaihim, ni kuwafanyia wema. Na kama mnavyojua ndugu zangu katika iman kwamba al-ihsanu, kufanya wema, ni katika mambo ambayo Allah mtukufu anayapenda sana, bali ameyawekea kwamba kufanya ihsani ni nguzo miongoni mwa nguzo kubwa kabisa za dini yetu ya Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliulizwa kwamba ni jambo gani ambalo ni kubwa sana, akasema ni al-ihsanu. Akaulizwa ni nini, jambo gani ni ihsani, akasema an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kumwabudu Allah mtukufu kama unamuona, na kama humuoni basi ujue kwamba yeye anakuona. Kwa hivyo ihsani ni jambo kubwa, kwa sababu ni jambo linaloingia katika kumwabudu Allah subhana jalla jalalu, na kwamba unavyoambiwa silatur rahimi, kuunga ujamaa, ni kuwafanyia ihsani, maana yake ni kuwafanyia ihsani lillahi, kwa ajili ya Allah subhana jalla jalalu, sio kwa ajili wa kulipe wema, si kwa ajili wa kushukuru, si kwa ajili wa kupende, si kwa ajili kadha, lakini unayafanya hayo yote lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa ajili yake Allah subhana jalla jalalu peke yake. Fa silatu rahimi kama tulivyosema ni ihsanu, na katika njia ya ihsani ni kuwapelekea au kuwajaribu kuwakaribishia na kuwaletea karibu kheri ya aina yoyote katika maisha yao, na pia kujaribu kwa kadri inavyowezekana kuwaondoshea shari ya aina yoyote katika maisha yao. Hii ndiyo maana ya kuunga udugu na kuwaunga jamaa, na hukumu yake kwa mujibu wa sheria za Kiislamu inakuja katika hatua inayofuata. Barakallahu fikum, tuwe pamoja.
Faidika na Mawaidha Online TV.